Tukitoka kaunti ya West Pokot, mtazamaji, ni kuwa kaunti ya Kwale imekuwa ya tatu baada ya Kilifi na Mombasa kufungua rasmi kituo cha kupeana dawa za Methadone ambazo ni za kupunguza makali kwa uraibu wa mihadarati hasa heroin. Tobias Chanji anaelezea zaidi.
Idadi ya watumizi wa mihadarati katika kaunti ya Kwale ni 4,500 kutokana na takwimu za vituo vya kurekebisha tabia. Hata hivyo, ni afueni kwa watumizi 700 watakaopata huduma katika kliniki hii iliyofunguliwa rasmi na gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya katika eneo la Kombani. Kando na kupewa dawa za Methadone, waraibu watapata fursa ya kupimwa maradhi mengine na vilevile kupewa mawaidha. Hafla hii vilevile ilipeana fursa kwa waliokuwa waraibu kuelezea changamoto zao.
Sasa nilishikwa red handed nikifanya breaking and stealing na nikawakota mpaka mwisho nikafikishwa mahakamani na nikapewa nyundo tatu, nikasukuma miezi 24, namba ndefu sana. Sasa we lazima utafukuzwa pale kama nilivyofukuzwa mimi, na nikaanza maisha ya street, nikaishi street, kula street, mpaka nikawa nalala sehemu nyingine inaitwa feri hapo Magomeni baharini miaka 8 bila kujua kuwa nalala baharini, na ilikuwa kuvaa kwenyewe nikauka nkuvae.
Mimi mwenyewe nilikwenda kwenye kituo wakati natafutwa na polisi.
Ni kwa sasa hali ni shwari baada ya kupata ajira.
Na mpaka dakika hii nimenufaika na mambo mengi. Nimepata bibi, yule wa kwanza aliachana naye, sasa niko na bibi aliye na mtoto mmoja, na vile vile ajira nimeipata na Reach Out, nafanya za peer educator, na sasa nimekuwa staff wa Reach Out.
Changamoto kuu kwa wanaotumia mihadarati sasa ni kuwa wanapata pigo kutoka kwa jamii hadi kifo.
Twamzika mtoto ambaye amekufa na overdose, lakini nashukuru kwamba hata kama yeye ameenda na hao wengine wawili, mmoja alipigwa na kukatakatwa na raia.
Vile wawakilishi wa Umoja wa Kimataifa na nchi ya Marekani ni miongoni mwa wadhamini wanaopongeza sana hatua hii.
I do hope this is the first of many facilities that caters for people who use drugs, their families in this county. The needs are great. We know what works and we need certainly to do it.
As we mark yet another milestone in the fight against HIV and AIDS.
Methadone program runs 24/7. It does not know holidays. It does not know weekends.
Gavana wa kaunti hii Salim Mvurya na naibu wake Fatuma Achani wanawataka waraibu kutumia kliniki hii kwa sana.
Madawa ya kulevya yanatunyima vijana wenye nguvu, vijana ambao wangetumikia jamii, vijana ambao wangetumikia kaunti.
Tuitumie vizuri, tuambie na wale wengine. Mimi niko tayari.
Baada ya kufungua rasmi zahanati hii, kibarua sasa ni kwa waathiriwa 4,500 watakokuwa wakija hapa kupata huduma. Tobias Chanji, KTN.